Gavana aliswear oath kwamba atatumia wananchi kwa ukamilifu na katiba, lakini anasema mambo yenye sio ya ukweli. Ukisema kwamba ulinunua jerrycan, ulipewa jerrycans, kila mfadhili lazima angekuwa hapo akihand over hizo jerrycan tukiona.
Mwaka uliopita wali launch kitu inaitwa Ajira ambayo ilikuwa ya kutrain vijana mambo ya ICT. Na yeye mwenyewe kwa mdomo wake alisema pale wakati walikuwa na host CS Mucheru, akasema ya kwamba wametrain vijana ambao ni youth 250. Ukweli wa mambo ni kuwa Mheshimiwa Wangamati alidanganya. Wale vijana ambao walitrainiwa na county walikuwa about 50, wengine walikuwa wanatoka Kibabii University. Kibabii University is not part of the county government.
Kulingana na katiba ya Kenya mwaka 2010 kipengee cha 33, raia wa Kenya wana uhuru wa kutoa habari. Uchanganuzi wa hotuba yake gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati kuhusu ufafanuzi wa sakata ya shilingi za kukabili korona ulizua kichapo kwa wanaharakati hawa na wanahabari hawakusazwa, ikisalia mguu ni ponye.
Hawa watu wametumika.
Vijana kutoka kaunti ya Bungoma wamekerwa na kitendo hicho cha kunyoroshwa kwa wanahabari na wanaharakati, wakitaja kwamba ni haki yao kujua jinsi mali ya wananchi inavyotumika. Hii hapa sauti yake Eric Njalale, mmoja wa vijana.
Wycliffe Wangamati mwenyewe akitaka kuwa governor wa Bungoma alikuwa anauliza Lusaka maswali kila siku, ambapo tulikuwa tunataka mambo ya accountability. As a voter in this county, we need accountability from Wycliffe Wafula Wangamati. Na si tafadhali, he must account for what he's doing in that office, because hiyo ofisi ya mama yake, my friend. Haizi ulizwa maswali, anatutumia watu watupige na mipini.
Ni kitendo ambacho wanaharakati na watetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Bungoma wamelaani na kudokeza kwamba watapigania wananchi hadi mwisho.
Raia wa Kenya, raia yeyote wa Bungoma ana haki ya kuuliza ofisa yeyote ambaye ako mamlakani swali, na ni jukumu la ofisa mwenye huko serikali kumjibu ili aridhike. Iwapo hajaridhika, bado ana haki ya kuuliza hilo swali. Lakini ni vibaya sana wewe kutumia pesa ya raia ulipe vijana magoons waende wapige wanahabari na wapige wale watetezi wa haki ya kibinadamu ambao wanatetea haki ya raia ambao wewe ndio kiongozi wao. Hiyo unaenda kinyume na sheria na ni kitendo kibaya ambao sisi tunalaani kama mashirika ya kijamii.
Ikiwa lengo la kupiga hawa jamaa na waandishi wa habari ilikuwa ni kusuppress maneno ya mitungi, tunawaambia ya kwamba tuko na njia mingi ya kuua panya.
Wanji Sostine, TV47, Bungoma.